Waziri ziweze kuwa na alama katika kuchangia utumishi wa taifa letu kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kakaangu Juma Mkomi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi, hakuna hapa asiyekufahamu. Na kwa kweli tunaweza kusema wewe ni icon katika utendaji kazi wako, na tumekuona umefanya kazi maeneo mengi sana. Hakika tunayo faraja, kazi nzuri aliyoifanya dokta, lakini tunaamini na wewe sasa unakuja kuendeleza na kuyajenga mengi zaidi huko mbele. Dokta amelea mtoto wa miaka hiyo 7 na kitu, sisi tutaamini wewe utalea mtoto wa miaka mingi zaidi kwa namna ambayo Mheshimiwa Rais ataona inampendeza. Lakini naomba niseme tunakukaribisha hawa watumishi hao wenzako, watumishi wenzetu, na sisi wote tutakuwa tayari kukupa ushirikiano, na wewe kama mtendaji mkuu ndani ya ofisi, hakika hatuna hofu kwamba tumepatiwa kiongozi wa kuja kusaidiana na sisi. Na sisi tunaokufahamu kwa kweli tuna amani kabisa kwamba safari na kazi inaendelea.
Mimi ni mshabiki sana wa haki. Yaani katika eneo ambalo napenda sana ni utoaji wa haki. Sipendi watu waonewe. Hilo jambo naomba sana. Maana unajua kwenye kazi hizi zina changamoto zake, lakini kama unataka kuonea mtu, mimi sio sehemu ya washirika wako. Napenda kuwe na haki. Mtu hata kama mtu anatakiwa kuadhibiwa, tumwadhibu kwa sababu ya haki yake kwamba anastahili kuadhibiwa. Kwa sababu kwenye haki kuna mawili. Kupata nayo ni haki, kukosa nayo pia ni haki. Kwa hiyo nikuombeni sana, mimi tegemeeni ushirikiano mkubwa sana. Na mimi nipo hapa katika jambo hadi rejea ya kwanza kabisa nikuja kumsaidia waziri kufanya kazi zake zikae vizuri. Kumsaidia yeye ndio tunaisaidia serikali, na kuisaidia serikali maana yake ndio tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maana yake kama mimi nitafanya vibaya, maana yake tunakwenda kumwaibisha waziri wetu, tunamwaibisha rais wetu, jambo ambalo nisingelipendelea lifanyike hivyo. Umri wetu sisi bado na kujifunza. Mheshimiwa Waziri, naomba niendelee tena kukaa chini ya mikono yako unifundishe kazi, kwa sababu bado kama ulivyosema wewe ni mama, maana yake bado wewe ni mlezi wetu na tunachotegemea kutoka kwako ni utulee. Kwa sababu maisha yalivyo siku zote hakuna raha kama kusema kwamba bwana yule ni zao langu, na mimi nategemea niwe sehemu ya zao lako, ili kesho kama ambavyo Dr. Ndumbaro akienda akikaa anasema bwana hawa ni zao langu, kwa sababu ametengeneza watu katika miaka 7 ya umri wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimalize kwa kusema kwamba nahitaji sana msaada wako, lakini pia nahitaji sana miongozo yako.
Niwashukuru nyinyi wenzangu mliokusanyika hapa kwa ajili ya kunipokea. Ninawashukuru kwa sababu mnazo sababu za kutokusanyika, kwamba anakuja tutakuwa naye na sisi tuna majukumu mengine, lakini upendo huu mlionionyesha kwangu unanipa kitu kingine cha kufanya katika nafsi yangu, nacho sio kingine, ni ushirikiano ambao ninauomba kwenu, na mimi niwaahidi ushirikiano wa hali ya juu sana katika kutimiza wajibu wetu. Mzee wangu Dr. Ndumbaro, umetufikisha hapa, lakini bado tunakuombea afya njema na umri mrefu. Tunaamini kwako wewe ni institution memory ambayo itadumu na itadumu. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe afya njema na umri mrefu.